Ni aje mtu wangu wa nguvu hapa, unaongea na Tony Magari ya Arusha. Mimi ni muuza magari. Leo nataka niwaambie vitu vichache ambavyo vinaweza vikatusaidia Watanzania wenzangu na huu mfumuko wa bei ambao tunao sasa. Unajua tunatumia magari, kwa hiyo kuna vitu tips chache tunataka niongee na nyinyi ili tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukasave mafuta. Kwanza kabisa, hebu tupunguze safari ambazo hazina umuhimu. Hii itatusaidia sana. Unnecessary trip sio poa kwa muda huu. Kitu kingine nataka kuwashauri nyinyi ni magari yetu sisi tuyafanye service kwa wakati. Unaona bwana, service tukifanya kwa wakati gari zinakuwa zinafanya vizuri sana. Na tunaposema kwa wakati, nenda katoe plug kama zifai, toa filter yako, safisha kama inafaa, mwaga oili kwa wakati, alafu utaniambia gari yako itavyokuwa ina perform vizuri. Tumeelewana hapo? Kingine nataka tuitumie magari kwa utulivu. Ninayosema utulivu ni kwamba kuna wale design fulani bwana, akimaliza tu bumps, mguu wote unaingia kwenye accelerator, anadhania kwamba ile gari yeye anaweza akaiamuru, kumbe gari inaweza ikamwamuru yeye mwenyewe. Kwa hiyo tutumie gari kwa utulivu zaidi, weka mguu wako taratibu. Gari hizi ni automatic, always zinaenda kuchange gear zenyewe kwa utulivu, sio lazima uikandamize sana eti ndio gari itaenda, alafu wewe unavyotaka iende ndio inavyomaliza mafuta. Kitu kingine ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Tanzania ni kwamba hebu wale wanaotumia AC kwa mikoa ambayo rafiki kwa hali ya hewa wapunguze kidogo kutumia AC, kwa sababu ni kweli AC inakula mafuta. Ile miji ambayo ina joto, wewe fanya hivi, weka AC ya kawaida, sio kila saa ukiingia kwenye gari unaweka auto au unapeleka hadi mwisho. Ile sometime nayo inaweza ikawa na kuchukulia mafuta yako. La mwisho kabisa ambalo naweza nikakushauri Mtanzania mwenzangu ni hili hapa. Ile mikoa yenye traffic jam na au sehemu umesimama unataka kuongea na watu unawasalimia na nini, kumbuka kwenye gari pale kuna design nyingi tu za kutumia gear lever yako. Toa kwenye D wakati umesimama, alafu weka N. Ongea na watu au kwenye sehemu yenye foleni, fanya hivyo utanikumbuka, kwa sababu ukikanyaga breki wakati gari liko kwenye D, gari inataka kwenda na wewe unaikataza, ile engine inakuwa na mgurumo tofauti, yani inakuwa iko juu zaidi na mafuta nayo yanaenda mengi zaidi. Wewe weka N alafu utaniambia. Sawa bwana. Majina ni yale yale, Tony Magari Arusha, anapatikana Arusha, na hizo ni tips chache, ni ushauri ambao wewe unaweza ukauchukua alafu utakuja kuniambia.